Ni msanii wa kike, ni mwenyeji wa Tanga, pia amezalishwa, ana mtoto mmoja. Kiumbo yeye ni mwembamba, alafu pia ni mrefu. Lakini sura hajajaliwa, sio mzuri. Kisura huwezi kusema ni queen au ni beautiful, hapana, sio mzuri kiukweli. Nitawasimulia story yake vizuri. Kiukweli ana kipaji. Ana kipaji. Naweza mimi nikasema ni namba moja kwa hii nchi, especially kwa wasichana, I mean wasanii wa kike wa Tanzania. Ni namba moja na unaweza ukaniprove ninachokiongelea. Story yake ni ndefu kidogo. Yeye aishawahi kushikwa mkono na mmoja ya wakurugenzi kwenye idara ya vipindi, I mean program, huyo mkurugenzi wa vipindi kwenye moja ya redio kubwa ambayo yenyewe inajipambanua kwamba ni redio ya watu. Moja kati ya promo kubwa ambayo imewahi kufanyika hii nchi ni promo ya huyo msanii. Moja ya promo ambazo zimeshawahi kuvunja historia katika hii nchi ni promo ya huyo msanii wa kike nimsemea hapo. Na hiyo ni kwa sababu alikuwa anashikwa mkono na yule bwana anayesema mkurugenzi wa vipindi mmoja ya redio ambayo inajipambanua kwamba ni redio ya watu. Alipigwa promo kubwa. Of course sio kubebwa. Ana sauti nzuri, ni msanii mzuri. Unajua ukiambiwa kwamba ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni, yule ana sauti ya kumtoa nyoka, ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni na mayai yake, pengine na kenge. You understand? Ana sauti nzuri, hiyo hatuwezi kudeny. So alipita kwenye mikono ya huyo bwana. Kimziki by that time alimake, alifanikiwa. Naomba nisisitize hapo kwenye kufanya kazi, alivyokuwa anafanya kazi na yule mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kwenye hiyo redio niliyoisema. Walikuwa na kauli mbiu au wana kauli mbiu mpaka sasa ya kwamba tunakufungulia dunia. Nafikiri ule ndio ulikuwa wasaa kweli ambao wanakufungulia dunia. Inawezekana dunia ina milango mingi sana, lakini alipokuwa akitia mguu yule jamaa, yule mkurugenzi, ni kama anafungua malaya. Dunia, milango yote ya dunia inafunguka. Brother, ile promo naizungumzia haikuwa promo ya kitoto. Promo ambayo nyimbo inapigwa kama tangazo la kampuni ya simu, kama tangazo la kampuni fulani kubwa. Nadhani mmezoea labda like Vodacom au Tigo, wao wanakuwa na day to day marketing. Zile kampuni zina matangazo yanapigwa. Ndio ilikuwa yule kipande kinachezwa cha nyimbo kila baada ya dakika kadhaa. Kila mtangazaji anamzungumzia huyo msanii. Na ukumbuke hiyo radio ilikuwa na influence kubwa kabla hata competition ijawa kubwa sana na hizi radio zingine ambazo tunaziona. Ni radio ilikuwa ni giant. Hata sasa huwezi kuideny kwamba sio giant, lakini sasa hizi zipo zingine giant. So ni miongoni mwa hizo radio. Kila mtangazaji anakuzungumzia vizuri. Kila DJ anapiga nyimbo yako mara kwa mara. Kila kiongozi kwenye radio anakuzungumzia vizuri. Kila, yani was like hakuna msanii mwingine by that time. Nafikiri hapo unaweza ukawa unanielewa vizuri. Like was no any other artist by that time. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa prime time promotion. Prime time. Hawapati wasanii mara kwa mara na kila msanii. Hawapati.